Kwingineko ni kwamba shirika moja lisilo la serikali katika eneo la Ndhiwa, kaunti ya Homabay, limetoa wito kwa wananchi kujitokeza kuwasaidia wale wasiojiweza katika jamii. Kasisi Darlan Rukih ambaye ni mwanzilishi wa shirika la StDarlan Rukih amesema wale wanaochukuliwa kuwa wasiofaa katika jamii wanapaswa kurekebishwa kuwa raia wema.
Shirika la StDarlan Rukih katika kaunti ya Homabay, watoto hawa wana furaha. Wana furaha kwa sababu wamepata makazi.
Nilikuwa nimeenda kwa nyanyangu, nikapata ndugu ya mamangu akaniambia kuwa twende naye kuzurura, na tukatoka na yeye. Baadaye akanipeleka maliwezi walikuwa, ndo nikaenda. Baada ya kwenda hapo nikaingia kwa hiyo kundi kwa ajili sikuwa na mahali pa kuishi, pia sikuwa na vile naweza kasoma. Nikaona eti niingie kwa hiyo kitu, nikaingia nikaanza kufanya uwizi. Baadaye ndo wajakazi wa Mungu mwenye ni Prince Quiden pamoja na Prince Gafelan wakakuja Nairobi, wakanitoa huko wakanileta hapa. Naweza kasema ni
Waliokuwa wameacha shule sasa wamepata elimu kupitia shirika hilo.
Kasema ni kuwa vile nilikuja hapa nikapata kama Apostle Darlan Rukih kanikaribisha vile nilikuwa mwizi, akanikubalia ili niishi hapa bomani mwake. Baadaye akanipatia mahali pa kuishi, akanipatia masomo bora mali sikuwa nayo.
Darlan Rukih, mwanzilishi wa shirika hilo ambaye alibaguliwa kwa kuzaliwa na jinsia mbili, ameazimia kuwasaidia wasiojiweza katika jamii.
Mimi nilipitia mapito machungu sana kwa sababu ya kubaguliwa na kunyanyazwa. Ndio maana nikaja nikawa na moyo wa kuinua wanyonge kutoka mavumbini. Ndio maana napoona watoto hawa ninaona huruma, nina huruma sana kwa sababu hata mimi pia nilitamani sana ningepata mtu wa kusimama na mimi, lakini nikakosa.
Kulingana na Darlan, wasiohitajika katika jamii wanaweza kupata ushauri na kuleta mabadiliko katika jamii.
After tying them with love, then we uproot the bad things in them. We shall uproot the bad characters in them. We shall uproot the bad deeds in them.
Shirika hilo pia limewapa makazi wasichana waliopata mimba za mapema na wakongwe.
Wakfu wa Darlan Rukih ulianzishwa mwaka 1993 chini ya mtumishi Darlan Rukih ambaye alizaliwa na jinsia mbili. Kupitia wakfu huu watu wengi wamesaidika, wakiwemo yatima, wajane, wasiojiweza katika jamii, wanaoishi na ulemavu, wakongwe na pia wale wasiohitajika katika jamii. Wameweza kuwafikia malengo yao. Wengi wao sasa ni polisi, wengine ni wauguzi, wengine madaktari na pia wanasiasa. Sheila Yogo nikiripotia Kurunzi Mashinani katika kaunti ya Homabay.